Jamani, wanaume hawa jamani. Kweli amenikana mbele za watu wote, ofisi yote, eti mimi ni mama yake. Tena eti mgonjwa, eti alikuwa ananihangaikia sijui nini nini. Kweli. Yaani subiri afike, subiri afike nyumbani. Leo nitaua mtu. Nitaua mtu mimi. Ananipima uvumilivu wangu mimi. Anaamua kwa mbele za watu mimi. Ama zangu ama zake. Mbwa huyu leo atanijua. Atanijua mimi ni nani. Siamini kabisa. Na kilichonipeleka huko. Kweli ameamua kunikomesha, ila mimi nitamkomesha zaidi. Anaujua moto wangu. Anaujua moto wangu. Acha aje. Kwa hiyo mume wangu umefikia wapi?
Basi basi basi. Kumbuka huu ni muda wa chakula. Najua una mambo mengi sana ya kuniambia na kunikumbusha. Na pia kuna vitu vingi sana ambavyo umeniambia tulipokuwa kule ufukweni. Lakini si kwamba sijui kinachoendelea, nafahamu sana sana. Na naifahamu shauku yako ni kuona unarudi kwenye nyumba yako. Na nahisi umechoka kuishi kwenye hoteli. Ni kweli, na ndio maana nafanya harakati za hapa na pale ili urudi kwako. Lakini sio kwamba ili mradi kwako tu. Nataka urudi kwako eneo ambalo ni zuri, tulivu, lina kila kitu ambacho mwanamke mzuri na mrembo anahitaji akipate. Kwa hivyo sidhani kama kuna haja ya kuendelea kuzungumza hadi wakati wa chakula. Kwa hiyo ni kuombe tupate chakula kwanza, alafu mambo mengine yataendelea. Lakini sasa tukiwa tunakula chakula tunaongea mara mambo ya kupanga, si ya hoteli, ya vitu gani, ya kuhama, si mara unielewi. Sasa haina maana ya chakula, itakuwa ni maana ya mazungumzo na kikao. Ni kuombe sasa basi tupate chakula then tuongee. Si tuko pamoja, tunashinda pamoja, tunalala pamoja. Wewe wasiwasi unaotoa wapi? Au hizo hofu unazozijenga kwenye ubongo wako, lini uliziona kwangu? Acha kufikiria kitu kinachoitwa dhana kwenye ubongo wako. Dhana ndo hufanya watu wanachonganishwa na watu wenzao, na dhana ndo inafanya watu wanagombana kila leo. Kwa hiyo hebu achana na mambo ya dhana, tupate chakula, tushibe, tuzungumze.
Sawa, acha tupate chakula. Lakini leo nahitaji tupate mwafaka wa hili jambo. Inabidi leo mume wangu kila kitu kieleweke. Sitaki swaga zako, una swaga nyingi sana wewe. Nadhani umenielewa. Jamani mpenzi, mama mkwe wangu ni mzuri jamani. La ametufanyia surprise. Hey, nilikuwa na hamu sana nimuone. Leo kaja mwenyewe, lakini kwa nini ameondoka bila hata kuaga?
Ati asante bana, ni kawaida tu. Ati unajua yule ni mzaa jema, lazima naye awe mwema pia. Ati yule uzuri wa mama yangu na mimi ati unatuona tunafanana, ni vile tu mimi ati nilipata ajali ya ili upa ili basi, lakini mimi bado ati unajua ni kijana mdogo sana na nafanana sana na mama yangu. Lakini pia mama, kulikuwa kuna kakazi pia akako sehemu amepita kukaangalia. Usijali swala kutoka. Unajua wale wazee wa zamani ilikuwa sio wapenzi sana wa kuagaaga, kama unavyojua watu wana mila zao bana, wana imani zao bana. Kwa hiyo mama zetu hawa bana ati na wao na mambo yao wanayoyaamini. Kwa hiyo usishangae kutokuaga, ni kawaida yao kabisa. Na hadi nimefikia umri huu mimi mama yangu hajawahi kuniaga hata anaenda sokoni wala wapi. Kwa hiyo hata wewe usishangae aisee.
Hivi hawa mzee Labani na secretary huwa wanaongea nini? Yaani muda wote wako pamoja, sijui wanajadili nini? Au kuna kitu hapa kinaendelea? Maana sielewi. Yaani muda wote utafikiri kumbikumbi.
Bosi, wale wageni waliokuwa wanatoka Japani waliokuwa wanatuletea yale magari na ule mzigo uliokuwa umewainika kwenye oda tayari washafika. Kwa taarifa niliyoipata hapo awali walikuwa wamefikia ubalozini, lakini mpaka sasa tayari wako kwenye viunga vya ofisi yetu. Bosi, taarifa iko hivyo.
Nashukuru kwa taarifa. Asante sana, lakini nikuombe jambo moja tu.
Nikuombe jambo moja, mtafute mzee Labani, pia utahitajika na wewe uwepo, lakini pia mtafute bwana injinia, tukae nao kikao cha dharura wageni hawa. Lakini pia baada ya kikao cha muda mfupi tutahitaji twende tukafanye inspection ya mzigo huo waliouleta na tuweke kwenye marejesho na vitu vingine. Lakini pia usisahau karatasi za mirabaha ya serikali, ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Mama Kazola, samahani lakini mimi kuna jambo kama silielewi elewi hivi.
Bila samahani mme wangu, jambo gani hilo? Niambie.
Ili swala la mjukuu unalifikiriaje? Mimi nahisi hapa kuna tatizo hapa. Nahisi kijana wetu atakuwa ameoa mgumba, na kama sio mgumba kuna shida ipo sasa, wanahitajia wapate labda dawa. Wamekaa kwa kipindi kirefu sana hawa.
Habari ndugu, ungependa tukusaidie nini? Tafadhali karibu. Oh, asante, nashukuru sana. Habari kwanza. Samahani, mimi kilichonileta hapa ni kitu kidogo tu. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya tehama, yani mambo ya teknolojia maarufu kama IT. Kwa hivyo nilikuwa nahitaji nionane na mkurugenzi ili ikiwezekana basi nizungumze naye, tunaweza tukaweka mkataba na makubaliano, kwa sababu mimi pia na projects zangu ambazo ni nzuri zaidi kufanya biashara mbalimbali, na uzuri wa mambo ya tehama hauchagui aina ya kazi, iwe kuuza magari, iwe kufanya biashara za vipeperushi, chochote kile, ili mradi kiwe kinawezekana kuingia kwenye system na taarifa, hasa kumbukumbu mbalimbali. Lakini pia nahusika sana na mambo ya usalama wa kiteknolojia. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa ombi langu, nilikuwa nahitaji nionane na bosi wa eneo hili au mkurugenzi mkuu wa kampuni hii. Tafadhali naomba nisaidie, nirejeshe kwa bosi.
Sawa, lakini pia nitahitajia nifanye mazungumzo then nikupe mrejesho kama unaruhusiwa kuingia ama usiwi, kwa sababu tenda hizi edha zilishatangazwa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo naomba basi nipeleke mrejesho ofisini, ofisi kuu, nisubirie hapa nje, nitakuja kukupa jibu baadaye kama unaruhusiwa kuingia ama hauruhusiwi kuingia.
Mume wangu, sasa mbona umeanza kufika mbali? Watoto ni mipango ya Mungu, kumbuka. Na kingine nikwambie mme wangu, hayo sisi hayatuhusu. Tuachie wahusika wao wenyewe, usifikiri hawataki mtoto. Mambo mengine ni kumwachia tu Mwenyezi Mungu. Unaweza ukakufuru bure mme wangu. Sitaki tuzungumzie hilo swala.
Sawa.
Do, hapa sasa mishemishe za ofisini, mishemishe za mihangaiko zinaendelea. Kila kitu kipo sawa, ila nyumbani sasa leo aisee. Hii sipati picha aisee. Sasa sijui niende nyumbani au nitafute tu kasehemu nijibanebane jioni ya leo. Yaani hapa nawaza sana yani aisee, sipati picha huyu kibibi atakuwa ameniandalia kitu gani aisee. Yaani hadi naanza kuogopa navyoanza kuwa naona yale matukio wazee, wanaume wenzangu mara wanachomewa ndani, mara wananyongwa, mara wanapigwa risasi. Sasa na mimi naanza kujiuliza hapa. Sasa mimi nitakuwa nimeandaliwa kiberiti, mafuta au nitaandaliwa maji ya fugo ya moto. Yani hapo sasa ni huyu kibibi leo sijui nifanyeje aisee. Yaani raha yote imeshaniisha hapa nakwambia sina pozi kabisa yani.
Kufikia hatua ya kukubali na kuweka makubaliano na mkataba na nyie. Nimegundua kwamba nyie mna unafuu, sio kama wale wa mwanzo. Wale wa mwanzo walikuwa ni wasumbufu. Kwanza walikuwa hawalipii tozo za bandarini, na isitoshe walikuwa wanakwepa kulipia kodi za serikali. Lakini nyie nimegundua tukishirikiana vizuri tutaweza kufanya kazi vizuri sana, mambo yataenda vizuri.
Kiukweli mimi ni kuahidi jambo moja, Hautojuta kufanya kazi na sisi. Sisi tunajali sana mambo ya royalty fees na tunahakikisha tunaona tunalipa mapato yote na kila kitu, na tunamhakikishia mteja wetu anapata mzigo kwa wakati. Lakini pia tunajishughulisha na masuala ya kuzingatia sana suala la bima. Bima ni muhimu hata kama ikitokea shida kwenye kusafirisha mzigo wako. Ni vizuri zaidi swala la bima likahusika hata kama utapata ajali na vitu vingine. Kuhusu biashara hizi, ajali huwa zinatokea tu na kupoteza kwa mizigo na vitu vingine. Kwa hiyo hii ni kukuhakikishia bwana kwamba tuko vizuri na tunajitahidi kusimamia maslahi ya mkataba na wateja wetu.
Ingia.
Madam Sofia, samahani kwa kukuingilia kwenye mazungumzo na mgeni, lakini kulikuwa kuna bwana mmoja amekusubiri pale nje na alihitaji kukuona. Ni mtaalamu wa mambo ya tehama au IT tuseme. Sasa sijui kama unaweza kuonana naye au unasemaje madam?
Hapana, sina taarifa naye. Mwambie aandae appointment.
Ah, sielewi, sielewi, sielewi kwa kweli. Yaani kichwa changu hakijatulia hata kidogo. Natafakari sana hivi, Ana wangu kipenzi, hii sumu kaitoa wapi? Maana kila siku ananitupia sumu, sumu, sumu imekuwa sumu kwangu. Sasa silali, sili kwa amani, sina furaha iliyokuwepo mwanzo. Nawaza haya maswali aliyoniuliza majibu natoa wapi? Haya, tusipohama usalama wangu unatoka wapi? Na mipango yangu ilikuwa kwamba walau tukajificha hoteli moja, tuende Kenya, tukae wiki mbili tatu, walau tuzibe hili soli lililopo. Najua anatafutwa sana. Najua mzee Frenki amekodi majambazi pia waanze kuniangalia kwa ukaribu, lakini hawaniwezi, ila issue ni Ana wangu. Ana ananiaminije na vipi tutaishi naye?